Once again, karibu sana mtazamaji wa A4 TV. Hii hapa ni A4 Reports, nyumbani kwa stori zote kubwa, na always anakusogezea stori hizi ni mimi Ayubu for sure. Moja kati ya stori kubwa ambayo inaendelea kutrendi na kuzua mambo mengi sana kwa wiki hii hapa ni stori ya Marioo na goma lake la Love Song ambao amemshirikisha King Kiba Ali Kiba the King mwenyewe. Hii hapa ngoma imekuwa ina matatizo makubwa. Hii ni baada ya Abby Chance kushtaki kwa Mange Kimambi kwamba kuna vesi zake ambazo zimefutwa kwenye hii hapa ngoma, na hadi hivi sasa haijajulikana ni sababu ipi ambayo imepelekea vesi za Abby Chance kufutwa na kuwekwa vesi za Alikiba kwenye hii hapa ngoma ya Love Song ambayo inaendelea tu kufanya vizuri. Sasa watu wameanza kuzoea kwao, na hivi sasa na stori zimemgeukia Kajala. Sasa Kajala kaingizwa kwenye hii hapa story. Hii ni baada ya mama yake Abby Chance kuwa na matatizo na Kajala. Sasa huenda Kajala aliweza kumwambia tu Marioo kama vipi, mtoe tu kwenye Love Song alafu mweke King Kiba. Sasa watu wengi sana wamemwataka Kajala na kusema kwamba yeye ndo chanzo cha Abby Chance kutolewa kwenye Love Song na vesi zake kufutwa na zikawekwa vesi za Alikiba. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Kajala kwenye upande wa Insta story yake kaamua kufunguka kuhusiana na swala hili hapana, kaandika hivi: jamani jamani, hebu naombeni mniache kidogo, ikiwezekana mnikome mimi na usikaje na hayo mambo, nina yangu mengi sana yanayonitosha, msiniongezee mengine yasiyonihusu. Naomba adabu ichukue mkondo wake, kunyamaza kwangu isiwe sababu ya kutungiana stori zisizo nihusu. Mnikome, mnikome, mnikome tena. Kuimba kwenyewe sijui, ndo nimtoe mtoto wa mtu kwenye nyimbo. Na akamalizia kwa emoji za kucheka hivi. Hayo ndo maneno ya Kajala baada ya watu wengi kumwataka kwamba yeye ndo chanzo cha kutoa vesi za Abby Chance kwenye ngoma ya Marioo Love Song, kwa sababu Marioo ni mkwe wake bana, ambaye ana date na mwanae Paula. Ni yapi maoni yako? Unaona Kajala anahusika? Mtusanue kwenye uwanja wa comment. Kutane video inayofuata. Hii hapa ni A4 Report ya A4 TV. Mimi naitwa Ayubu for sure. Bye bye.